Matumaini yetu katika mwaka wa fedha unaokuja tunakuja kutekeleza ya katika hayo machache ambayo umetuomba tuyafanyie kazi. Jambo la mwisho, events kwa maana ya tournaments. Nikiri tuna tournaments chache sana za vijana na vijana wanapenda kucheza. Vijana wanapenda kucheza, vijana wanapenda kushindana. Na tunapokuwa na tournaments za aina hii, tafsiri yake ni kwamba tunawaingiza vijana katika ushindani wakiwa wadogo. Kwa hiyo watakuwa na hiyo hali ya ushindani na mwisho wa siku inakuja kuwa faida kwa taifa. Kwa hiyo nalichukua hilo, nalipeleka katika idara husika ya technical. Kimekuwa kilio chetu cha muda mrefu. Kwa hiyo kwa maombi yako haya, mimi binafsi kama mtendaji mkuu nitalisimamia hili na naamini katika siku zijazo tutaweza kuona ni jinsi gani ambavyo tunakuwa na mashindano mengi ya aina hii ili kuweza kuwapa nafasi vijana wetu waweze kupiga hatua. La mwisho, kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, niwapongeze sana wazazi waliojitokeza hapa. Wanajaribu kuonyesha ni jinsi gani walivyokuwa committed kwa watoto wao, ni jinsi gani wanavyowasupport watoto wao. Kwa kweli bila support ya wazazi watoto wetu hawezi kufika popote. Kwa hiyo nipende tu kuambia kwamba wao ni watu muhimu sana katika ustawi wa maendeleo ya watoto wao katika kila eneo, sio eneo la michezo tu, katika nyanja nyingine pia za ukuaji wa watoto wao, za kupiga hatua kwa watoto wao, wanabaki kuwa ni watu muhimu sana. Na unaweza ukaona watoto wengi wamejitokeza, na naamini karibu watoto wote wanasupport ya wazazi wao hapa. Kwa kweli nimefarijika sana. Inawezekana ikawa ni kitu ambacho hakikuja kwa bahati mbaya, inawezekana ni kitu ambacho kimekuja kwa sababu ya mapokeo ya kitu chenyewe, kinaonyesha kwamba ni kitu kizuri. Na ukimwona mzazi siku zote anamsapoti mwanae katika jambo fulani, kwanza ameshajiridhisha hilo jambo ni salama kwa watoto wake, jambo ni salama kwa mtoto. Kwa hiyo mzazi anapokuwa ameridhika kwamba hilo jambo ni salama, kwa 100% ataweza kumsapoti mtoto wake ili aweze kufanikiwa.
Sisi kama vituo, sisi kama wazazi, sisi kama organizers ya Dar Youth Cup tusingeweza kufanikiwa kama tusingepata wadhamini. Nawashukuru sana wadhamini wote ambao wanashiriki katika kusupport Dar Youth Cup mwaka 2022, lakini nitumie nafasi hii kuwaomba wadhamini wengine, watu wengine wanaofanya biashara kuona kwamba ni vema ukaona fursa ya kutumia mashindano haya watoto wadogo kuwasupport, kwa sababu kesho kutwa hawa ndio watakuwa wachezaji wakubwa. Basi nitumie nafasi hii kuwaomba kwamba wadhamini wengine waione hii ni fursa nyingine ambayo wanaweza kuitumia kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao, lakini pia kuwaunga mkono wazazi pamoja na walimu ambao wanafanya kazi hizi. Yaani kama huwezi kumwandaa mtoto wako leo, usitarajie muujiza. There is no miracle. There is no miracle in development in any aspect. Kama unataka acheze mpira, msupport akiwa mtoto. Kama unataka asome, msupport akiwa mtoto. Ukitaka awe msanii, msupport akiwa mdogo. Usisubiri amekosa cha kufanya alafu ndio unaanza kusema nikusaidie nini. No. Anza kumsupport kile ambacho anakipenda mapema ili aweze kukua nacho na hatimaye aweze kufanya vizuri.